Kwa majina mimi naitwa Henry Paul kabisa, ila jina maarufu zaidi ninalofahamika hata mtaani kwangu mimi nafahamika kwa jina la Beni. Beni kirefu chake maana yake Benjamin. Nashukuru Mungu Bwana akiamua kukusudia jambo lake huwa anatumia watu. Mimi kweli katika mtaa wangu naishi mtaa wa Iringa Road, karibu sana na hapa Kaviram ambapo mtumishi Prophet anapofanyia huduma. Nilipata taarifa kutoka kwa fundi katika matembezi yangu ya hapa na pale. Fundi aliniambia, bwana, umesikia habari za mtumishi Prophet yuko hapo Kaviram, ana huduma ya kiroho ya kuhubiri na kutabiri maisha yako kwa kadri Mungu alivyompa neema yake ya pekee. Nilivutiwa nikaamua kufika eneo linalohusika. Na kweli nilipata bahati na neema ya pekee ya kuonana na mtumishi. Mtumishi nilipata kuzungumza naye, na baada ya hapo kwa kweli alichozungumza kuhusu maisha yangu niliona kabisa kama mtumishi alikuwa pale nilipokuwepo.
Brother, let me pray for you. Njoo nikuombee. Nataka nikubariki. Come. Mungu aniambia leo anabadilisha maisha yako. Babako yuko wapi?
Yuko Tabora.
Yuko Tabora. Anafanya kazi gani?
Alikuwa yeye anajihusisha na mambo ya magari magari haya.
Alikuwa dereva. Alikuwa dereva.
Ndio.
Upande huu una alama hapa. Niko sawa eh?
Ndio.
Niko sawa. Mungu ananiambia anakubadilisha maisha yako.
Amina.
Anakuokoa.
Amina.
Unalia kwa sababu maisha yako hayaendi, maisha yako ni magumu, ni mabaya, hakuna chochote unafanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu ananiambia leo anakufanikisha.
Amina.
Na kwa mara ya kwanza nyumbani kwenu na wote utapata muujiza wa gari.
Amen.
Na hawezi kuelewa ninachokiongea.
Ndio.
Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa ninachokiongea. Mungu ananiambia utapata muujiza na wewe katika maisha yako ya gari, ili Mungu akuaminishe kwamba hakika yeye ni mwaminifu.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Ninaondoa laana kutoka upande wa baba yako mzazi.
Amina.
Mama yako wapi?
Wana tunaishi naye hapa Dodoma, lakini sasa hivi yuko Dar es Salaam anauguza mgonjwa.
Anauguza mgonjwa.
Ndio.
Anauma ni nani?
Anaumwa mtoto wa, yaani ni mjukuu wa mama lakini kwa mdogo wake.
Kuna mtu anaitwa Lozi kwake.
Ndio, dada yangu wa kwanza kuzaliwa ananiachia mimi.
Anaitwa Lozi.
Ndio.
Ni mwana dada yako wa kwanza. Yuko wapi Lozi?
Yuko hapa Dodoma lakini yuko Kisasa.
Baba mmoja mama mmoja.
Hapana, mama mmoja baba tofauti.
Baba tofauti.
Ndio.
Lozi anafanya kazi gani?
Yeye ni hakimu.
Yeye ni hakimu. Wewe unafanya kazi gani?
Ndio. Mimi ni fundi umeme.
Yeye hakimu, wewe fundi umeme.
Ndio.
Hakimu, fundi umeme. Hakimu, fundi umeme. Baba tofauti.
Ndio.
Hivi mnafikiri wangekuwa baba mmoja angekuwa fundi umeme? Yaani mngekuwa baba mmoja wewe na Lozi ungekuwa fundi umeme? Hapana. Angalia mambo yalikotokea, si ndio?
Ndio.
Hakimu, fundi umeme. Hakimu, fundi umeme. Hakimu. Kuna uhusiano huo? Hapana. Nisema mwanangu, leo nakutolea laana ya baba yako.
Amina.
Baba yako wewe alikulaani na laana mbaya. Amen. Baba yako alikuwa Muislamu eh?
Ndio. Mpaka sasa hivi.
Si ndio? Mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mama akawa anataka uwe Mkristo, baba uwe Muislamu.
Ndio. Ndio.
Baba akawa hataki kabisa.
Ndio.
Akakulaani, akakufukuza wewe na mama yako. Akawa hataki wewe uwe Mkristo.
Ndio.
Kimsingi ulizaliwa kuwa sheikh. Umesikia hivi?
Ndio.
Then jina lako ambao ungeitwa ni kama G G G G J J J, aita Juma O G Mili J J J J. Ndio baba alikuwa anaplan kukupa. Ikatengeneza contradiction. Na baba akakulaani. Akasema huyu sio mtoto wangu.
Ni kweli.
Akakukataa. Ni baada ya mama yako kukutaka kuwa Mkristo. Wewe baba Muislamu, baba Mkristo. Hii kitu inakusumbua na wewe mwenyewe ukataka Uislamu.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Ukataka kuwa Mkristo.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Na baba ni Muislamu sasa hivi. Kibaya zaidi, sema kibaya zaidi. Sema kibaya zaidi.
Baya zaidi.
Ni mbaya sana baba kulaani mtoto wake. Uko tayari mimi ni baba yako eh?
Na?
Mimi uko tayari niwe baba yako? Uko tayari mimi niwe baba yako wa kiroho?
Huwa tupate. Amina.
Kabisa kabisa.
Amina. Kwa kweli mimi nilipata mshangao kuona Nabii Philbert Pasco kajuaje undani zaidi wa maisha yangu, kwa sababu sio hali ya kibinadamu, ni neema ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kwa sababu mtu anakueleza jambo ambalo linakugusa mpaka jina la baba yangu mimi, babu yangu mimi na mlezi wangu mimi. Alafu nani ni kitu cha kushangaza zaidi kwamba na yeye katika jina la Paulo kwamba baba yake wa ubatizo anaitwa Paulo. Kwa hiyo niliona ni sehemu ya furaha, afu nikaona kwamba labda Mungu alikusudia hili mimi nikutane na Nabii Philbert Pasco.
Jina langu naitwa Philbert Pasco. Amen. Jina langu nani?
Amen. Naitwa
Pasco. Philbert Pasco. EP Pasco. Amen. My name is Pasco. Philbert Pasco. Pasco, Paulo, Peter, the same name. Si ndio? Pasco, Peter, Paulo, the same name. Amen. Peter, Paulo, Pasco, the same name. Baba yangu wa ubatizo anaitwa Paulo. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Beni.
Ben nani?
Benjamin. Benjamin Paul kabisa.
Paul ni nani?
Paul ni marehemu babu yangu. Yaani baada ya kukataa Uislamu, babu akasemaje, mimi sina cha kukulisisha zaidi ya jina langu.
Babangu wa ubatizo anaitwa nani? Hivi jamani, mimi na babangu wa ubatizo anaitwa Paul. Babangu wa ubatizo anaitwa Paul. Sijui wako anaitwa nani? Pole pole kama una babako wa ubatizo. Mimi naye anaitwa Paul. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa wewe babu akupa zawadi ya jina Paul.
Ndio, nilisisitiza sana.
Kwamba ni kwamba unaitwa Paul.
Ndio.
Oh, haleluya. Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, ninaomba usiniache.
Bwana Yesu, naomba usiniache.
Naomba usiniache.
Naomba usiniache.
Kwa baba amelaani, babu amebariki. Sasa sijajua nini ina nguvu. Baba amebariki, baba amelaani, babu nini itakuwa na nguvu?
Amebariki.
Mwamba, si ndio? Leo mwanangu nakubariki.
Amina.
Unapata hela haikai.
Ndio kweli.
Kazi zako zinakuwa ni ngumu.
Kabisa.
Unafanya kazi ufanikiwi.
Ndio.
Leo unapoongea maisha yako yanabadilika.
Ndio. Amen.
Maisha yako yanabadilika.
Amina.
Maisha yako yanabadilika.
Amina.
Maisha yako yanabadilika.
Amina.
Nitakapokuja mwaka uje. Kwa kijana mmoja hapa nilimbariki gari kwa wapi? Nini baraka nini? Eliba. Yeah, yule pale kama. Yeah, huyu kijana huyu. Kimbia huyu, wewe huyu. Yes. Mnakumbuka huyu nilikuja tena nifanyia hapa ibada. Mnamkumbuka? For the first time. Maisha yakabadilika. Ni wewe?
Yes, ni mimi.
Ah, so wonderful. Bwana pesa. Wangapi walikuwepo kipindi hicho? Na unakumbuka? I came the first time. Maisha yamebadilika
Yeah, amebadilika kiasi kikubwa.
kiasi kikubwa sana. Bwana pesa.
Yes.
Na wewe leo nakubariki. Maisha yako nitakaporudi yatabadilika kiasi kikubwa sana.
Amina baba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yatabadilika kiasi kikubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu, uko tayari ni babako wa kiroho?
Amen. Nafurahi na najivunia pia.
Unafurahi. Ah, najivunia. Bwana apewe sifa. Simama hapo leo nakubariki baraka yote. Simama kanisa.
Nikiwa na maana ya kwamba mtumishi aliongea kweli kabisa kuhusu maisha yangu, na hata baadhi ya vitu alivyokuwa akiniuliza vilikuwa vinanigusa moja kwa moja mimi na maisha yangu. Kwa hiyo mimi niliamini kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameletwa kwa neema ya pekee. Kwa kweli ni jambo ambalo naona ni jambo zuri na sikulitarajia, kwa sababu yeye mtumishi kaguswa nini? Nimejiuliza maswali mengi. Mtumishi kaguswa nini mpaka Mungu kampa neema ya kuniona mimi kama mwanae? Kwa sababu yule ni mtumishi wa Mungu na mimi naamini kabisa kuwa baba yangu wa kiroho ni neema tu, nimepata neema katika mamia, nimechaguliwa mimi. Kwa hiyo ni jambo ambalo najivunia kuwa mimi sehemu ya mtoto wa mtumishi wa Mungu. Kwa kweli mimi naomba watu wote wanaomtazama na kumfuatilia mtumishi wamfuatilie kwa undani, wasimfuatilie juu juu. Jambo kubwa zaidi ninalowaomba ndugu zangu, tusiangalie majina kwamba nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani. Kumbe wapo watumishi ambao bado hawajawa na jina kubwa, lakini wanafanya huduma ya Mungu ambayo inagusa matatizo yetu na ya maisha yetu. Kwamba sisi kama kweli tumemfuata Kristo na tumekiri kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo, basi kupitia mtumishi wake tunaweza tukapata mambo mengi sana ambayo hatuyajui. Kwa maana hiyo basi, Kitu mimi ninachomwahidi Nabii Philbert Pasco ni kupiga goti na kuendelea kumwombea huduma yake ikue zaidi na zaidi kadiri vile Mungu alivyomkusudia kwetu.
Kwa kweli namshukuru Mungu, huduma ni nzuri sana sana sana, na nimekuwa surprise sana kwa vitu vingi. Kwa ufupi ameniambia historia ya maisha yangu ya nyuma, yani tokea nazaliwa ameongea mambo yangu yote, ambayo ndo maana yamenifanya nimeshangaa zaidi. Kwanza yuko very serious sana kwenye swala la Mungu. Yani anaongea mambo, yani anakuelezea, yani kama sio kwamba anakubembeleza, anakueleza kitu ambacho uhalisia kilichopo. Kwa hiyo anakueleza mambo yako ya zamani na anajaribu kukukumbusha kwamba pale unapokuwa umesahau, anakueleweshea yani kwa vizuri kukumbuka. Kweli waje nyumbani kwa Mungu, waje wajionee wenyewe. Maanake mtumishi wa Mungu anavyoongea, maanake ni vitu ambavyo vimetoka, anaongea kutoka mbinguni mwenyewe kabisa, kwa mimi ninavyoona.